Naam, kwanza napenda tu nikufahamisha kwamba sidhani hiyo dhana kama ni dhana hai ya kwamba BBI ilikuwa ikaa inangojewa na wananchi wote waweze kujua kilichojiri ama kilichopendekezwa katika ile BBI. Naweza kusema kwa zaidi BBI imekuwa ikisubiriwa ni wanasiasa na wagombea watarajiwa ambao wanataka kujua kwamba mapendekezo gani yanayokuja, huenda ikawa zile nyadhifa wako nazo zitakuwa hazipo tena ama ni zipi, yani mambo muundo msingi hususan wa uongozi wa kitaifa utakwenda kuathiriwa vipi na swala zima la BBI. Tunapoangalia kwa kina, kwa kiasi ya kile ambayo tumeweza kusoma, utakuta pia vile vile mimi kwa mtazamo wangu ninaona mambo mengi pale ambayo yamenukuliwa na BBI ni mambo ambayo yalikuwa yanatakikana yawe katika manifesto ya chama ambacho kinagombea kuweza kupata ridhaa ya wananchi ya kutawala nchi hii mwaka 2022 mpaka 27. Ndio mambo mengi yale wangeingiza kwenye manifesto yao, waseme mtakapotupa sisi fursa ya kuongoza hii nchi, basi masuala fulani, masuala fulani, masuala fulani tutaweza sisi kuhakikisha tumeyatekelezesha namna moja ama nyingine. Lakini kilichobakia, manake yote mengi yanayojaribu kutajwa katika kurasa zote hizo ambazo wameandika yanaishia pahali pamoja: muundo msingi wa uongozi wa nchi hii. Hapo ndio kwenye changamoto, na hapo ndio pamekuwa kiini macho tangu tupate huu uhuru ambao tunajigambia tuko nao, kwamba tatizo kubwa ni kwamba tumekuwepo na mipangilio ya kuwa na mfumo au muundo msingi wa uongozi, lakini wenye kuwezesha baadhi ya watu na kupendelea baadhi ya watu, kutokamana na kwamba wanapokuwepo na zile nguvu za kitaifa, za utawala za kitaifa zinawawezesha wao kuhakikisha ugavi wa rasilimali ya kitaifa unaelemea upande wa kwao. Na napo hivyo sema hivyo ninamaanisha namna gani? Kwamba kama neno lile linalotumika saa hii inclusivity ndio neno ambalo linataka kupewa kipaumbele katika kupigia pondo au kusherehesha ripoti hii ya BBI. Je, wana lazima gani rais achaguliwe ni Wakenya wote kama ni inclusivity? Kwa sababu tunaposema kwamba tunakuwepo na mfumo wa rais kuchaguliwa kupigiwa kura ni Wakenya wote, ina maana tutakapoanza kampeni za makabila makubwa kushikamana, watashikamana kabila moja ama mbili zikishikamana, watakuwa kila miaka miaka rudi, watakuwa wao ndo wanatoa mgombea, wanatoa rais wa nchi hii. Sasa inclusivity imepatikana hapo? Kwa nini tukubali tu tuseme kwamba tuwe na mfumo ambao utakuwezesha mgombea wa rais achaguliwe na Electoral College, halafu tuwe na multiparty ya kweli? Leo tunapokwenda katika uchaguzi, sisi ambao tumehusika uchaguzi, sisi tunaongoza vyama, ushafahamu eh? Unaambiwa Kenya kuna multiparty, lakini ukienda siku ya kupiga kura debeni, haupigii kura chama, unapigia kura mgombea. Sasa ikiwa unapigia kura mgombea, multiparty ipo wapi? Kwa sababu wanaposema kwa mfano hapa katika BBI wanapendekeza kuwepo na mfumo wa kuwa na rais, alafu kuwa na waziri mkuu, alafu waziri mkuu atachaguliwa kutokamana na chama chenye viti vingi ndani ya bunge au mchakato wa ushirikiano wa vyama ambao utakao kuwa na viti vingi, ushafahamu. Ule kiongozi wao ndio atakuwa amefaulu kwamba yeye anafaa kuchaguliwa kwa waziri mkuu, lakini haingii akilini, kwa sababu ikiwa napendekeza hivyo, inatakikana sheria kwamba wana vyama ndio vinapigiwa kura kule mashinani. Kile chama kinachopata viti vingi, kiongozi wake moja kwa moja automatically anakuwa prime minister. Inafanya jambo hili linakuwa jepesi. Lakini ikiwa watu wanapigiwa kura wao binafsi, watu wanapigiwa kura wao binafsi, halafu kwa mujibu wa ule binafsi wao dhana ipo kwamba chama chao ni fulani, alafu hicho chama fulani, yule ambaye anakiongoza hicho chama ndio anateuliwa tena na rais kuwa waziri mkuu. Sasa akateuliwa na kuwa rais kuwa waziri mkuu, na ile hali wananchi washampatia viti vingi, si hiyo ni duplication na kudanganya watu hapo? Kila mmoja anataka kugombea. Unagombea wewe urais, lazima ujue kuna kugombea upate kuwa rais na kuna kukosa. Mbona Waafrika tuna tabia, ukigombea ukikosa usema wewe umeibiwa. Basi wewe pia kuna utapeli wa nidhamu hapa. Lazima tukubali, lazima tuwepo na mfumo kwamba watu wanapogombea urais, akipata aliyepata amepata, na aliyekosa shukuru yule amepata.
Ushafahamu eh? Sasa huu mfumo mwingine wa kwamba tunataka mgombea wa urais na yule aliyegombea wa pili amekuja mara mbili pia naye anatafuta na pahali anapachikwa hapo, ushafahamu eh? Inakuwa ule ugombea sio ni aswafi, kwa sababu haugombei kuwa rais uongoze nchi, unaogombea kutafuta kazi, ili ukikosa ile uitakao wewe una ingine unayoangukia, ambao ni makosa namna hiyo. Tuondoke hapo. Tunapozungumza mambo ya inclusivity, wanakuambia kwenye mapendekezo ya BBI mgombea wa ugavana awe mgombea mwenza ni mwanamke, lakini hawajakwambia mgombea wa urais awe mgombea mwenza ni mwanamke. Kama ni rais ni mgombea ni mume, au kama mgombea ni mwanamume mgombea mwenza awe ni mwanamke. Lakini hapa pa gavana naambiwa akigombea gavana basi mgombea ni mwenza. Kwani mwenda funga ndoa kule katika kuongoza kaunti? Hamwendi kufunga ndoa. Mvipi mimi nasimama mimi kuwa gavana alafu nichukue mwanamke tu hapa, ushafahamu eh? Hakuna mwanamke ambaye ametengwa Kenya, ni dhana tu na ni porojo inayotumika Kiswahili watu kukata mambo yao yawaendee, kwa sababu ratio ya wanawake kwa wanaume Kenya it is 1 to 5. Mwanamume mmoja wanawake watano. Hawa wanawake kitu gani kinawasumbua wao wasiende wakapanga njama wakaamua sasa wao ndio watasimamisha rais Kenya na apite? Ni kitu gani kinawazuia? Na ni kura tu watu wagane. Sasa sasa hii wako na WhatsApp, wako na Facebook, wako na Botini, wako sijui na balaa gani, wako Instagram. Ni kitu gani kinawazuia wasifanye hamasa wakasema sasa rais wa Jamhuri ya Kenya mwaka 2022 mara hii atakuwa ni mwanamke na wanawake wote tumeamua?
Wanadadisi kwamba mwanamke inapokuja katika labda ule uwezo labda kujifadhili, wakati
Uwezo wa nini? Uwezo wa nini?
uwezo wa kifedha,
Uwezo ni hapa, hakuna cha fedha. Kwa sababu sisi wanaume tunawakalia wanawake. Sasa wao kulipiza kisasi ni waambizane hamasa. Saa hii message ikitolewa saa hii WhatsApp saa hii magurupu grupu haya yamejaa Kenya nzima. Yaani wakitaka kujuzana na kupanga njama inatakana only 1 hour Kenya nzima wanawake watakuwa wamefanya nini? Wamejuzana. Ikiwa mpaka waende wakahongane ndio waweze kuwa na wagombea wao na waweze kupitisha wagombea wao, hata wawe na rais na wawe na magavana 47 mpaka waende wakahongane tena, basi hawawezi kula mwanaume. Wao ndio wanawezesha hawa wanaume. Na hii dhana ya kwamba wanaume wanapopata inaishia kwamba inawatenga wanawake katika uongozi. Hawa wanaume wakipata kile wanachopata wanakula na nani? Wanakula na wanaume wenzao ama wanakwenda kula na wanawake? Kwa hivyo sasa inakujaje kuna katwa Kiswahili? Alafu turudi kwenye katiba. Katiba kuhusu Bill of Rights imesema hakuna aliye na haki, ushafahamu, kila mwananchi ana haki, hakuna haki ya kubagua mtu kwa jinsia, hakuna kumbagua mtu kwa dini, hakuna kumbagua mtu kwa hulka yake, hakuna kumbagua mtu kwa zimetajwa hali nyingi tu, ushafahamu eh? Sasa unapoanza kupiga vita mwanamume kwa kutaka kumtafutia na mwanamke nafasi, pia si unaona unambagua huyu mwanamume. Tunapozungumza masuala ya uwakilishi, kila mmoja ana haki sawa.
na labda katika nukta kama hiyo huoni kwamba zaidi, manake unapoangalia kuhusiana na hiyo 2/3 gender rule imeweza kuzungumziwa sana katika ripoti kama hii ya BBI, na utakumbuka kwamba Bwana Maka juzi tu kulikuwa na agizo la kwamba rais avunjilie mbali bunge kwa sababu ya kutopatikana kwa bila shaka ujumuisho kama huo. Huoni labda itakuwa changamoto haswa labda katika pia kutimiza malengo ya BBI yenyewe hii?
Naam, hiyo haiko kwa sababu sasa nakwambia kitu kimoja. Kwa mfano, saa hii tuna kiti cha kina mama women rep, viti vingapi? 47. Anaye mlengo katika sheria ile wa kupigiwa kura ni nani? Ni mwanamke, ndivyo sivyo? Mbona wanaume wanapigia kura mwanamke? Wanahusishwa nini wao kwa kiti cha kina mama? Kwa nini wavulana hapa unakuta, kwa mfano niko katika grupu nyingi tu za wagombea fulani fulani wa women rep, wapambe wao wakubwa wanaume. Cha mno ni nini? Mbona wanawake hawaendi wakakupigiana debe wenyewe kwa wenyewe? Sioni wanawake wakiwa na raha ya kuwashabikia wanawake wenzao. Tatizo lipo wapi? Leo tuko na wanawake 47 ndio katika kiti cha affirmative action. Tupe sifa mpaka sasa hawa wanawake 47 wamefikisha bunge mswada gani wa kumwezesha mama? Mswada gani? Msituambie hii mambo anaenda kutiatia pozi huko wakionekana sijui na sanitary pads. Hizo ni upuzi. Wewe unaenda kununua sanitary pads za Ulaya. Saa hii wanawake 47 wa Kenya kwanza wanatekana wamehakikisha kwamba wameseti factory either ya government ama ni co-owned by government ama co-owned na affirmative action ya wanawake ya kutengeneza sanitary pads, na iandike hao wanawake wenyewe wenyewe waendelee kuproduce. Lakini mpaka saa hii tupe sifa, ni bili gani ambayo kwamba wanawake 47 kwa mfumo huu wa devolution wamefanikiwa kufikisha, ambao ni milestone au ni achievement, ili sasa tuanze kuzungumza hii mambo ya two-thirds gender rule.
Tusiwe tunasema tu tunapeweka sheria ya kupeleka watu ndani ya bunge kwa sababu ya jinsia zao. Na tutakapoendelea hivi watainuka na hawa mashoga pia nao watadai kwamba pia na sisi tuonewa, lazima tuhusishwe, tuna haki yetu ya kikatiba, ni wananchi, tunalipa kodi. Hili ni tatizo sugu kule Amerika. Haliingiani na dasturi zetu sisi, halikubaliani na mazingira yetu, shafahamu eh? Lakini tunategwa sisi, panazungumzwa jenda jenda jenda, lakini swala zima la jenda ni pana. Mtego uko hapo, kwa sababu itakapokita hawa watazuka na hawa wakuambia na sisi pia tumo. Mvipi?
Labda huenda likafikiwa hili la masala ya jinsia bila shaka ama gender, kwa sababu aswa nilipokuwa na ipekua pekua hii BBI na kuipitia, niliona kwamba kuna baadhi ya mifumo ya uchaguzi ama ya kuweza kuchagua wabunge ambayo kwa kiwango fulani ikiwa wanazungumzia proportional na labda mfumo tulionao, labda kwa kiwango hicho sijui unatathmini vipi mifumo kama hii ambayo huenda ikawa malengo zaidi ni kuondoa zile nafasi za wale ambao ni wabunge wateuliwa katika bunge. Huoni labda pia wanawake huenda wakaingia hapo katika nafasi kama hiyo?
Wajua hata hii national conversation yetu kwa sababu haina ukweli, hawajataka kuja na mfumo wa kuwezesha na kumaliza matatizo haya, kwa sababu issue ya jenda kwanza hata haifai kuwa anchored katika masuala zima ya katiba, inatakikana kuwa katika Elections Act, ushafahamu eh? Tukiwa na genuine multi-party system, wagombea ama wagombea wanaenda kutafuta wadhi huo ni ridhaa ya kusimama kwa chama. Kama chama kinafanya mchujo, alafu tuseme sasa leo kiti cha Mvita, chama cha Uzalendo kimefanya mchujo wake, mgombea wake ambaye atasimamia chama cha Uzalendo katika kiti cha Mvita ni fulani wa fulani, ushafahamu eh? Sasa yule mgombea kazi yake itakuwa ni kupigia debe chama cha Uzalendo hapa mashinani kwa mujibu wa sera na itikadi na ilani ya chama cha Uzalendo. Watu wakiipenda ile itikadi ile ilani ile, ushafahamu eh? Wataiunga mkono, watakipatia kile chama kura hapa itakapopewa kura. Sasa ikiwa yule mteule wetu hapa ni mwanamke, ndio anakwenda bunge kuwakilisha Mvita kwa niaba ya chama cha Uzalendo kwa ridhaa ya wananchi wa Mvita. Unaona? Sasa itakuwa ni rahisi ndani ya chama tunapohakikisha tunafanya mambo ya michujo, kuhakikisha kwamba katika michujo yetu tunateua wagombea wa kike kwa kiwango cha kuwezekana. Lakini system ya Kenya, kwa sababu wanataka wizi wa kura, wanataka wizi wa utawala, hawataki hii kitu inaitwa proportionate voting system, hawaitaki. Alafu wanakuambia one man one vote, kwa sababu akili yao yote imelenga urais, kwamba rais lazima achaguliwe. Sisi ni nchi maskini, nchi ambayo uchumi wake dhaifu. Tuna lazima gani huyu kila baada ya miaka 5 tuna uwezo wa kutumia bilioni 40 kufanya uchaguzi, lakini hatuna uwezo wa kutumia bilioni 10 kujenga hospitali ya maana? Kwani sisi ni wagonjwa sampuli gani sisi? Kwamba uchaguzi na siasa kwetu sisi ndio muhimu, lakini maendeleo na ridhaa ya wananchi sio muhimu. Leo watu wanalala njaa, leo maisha magumu, leo kusambaa kwa senti Kenya hizi hakusambai, lakini senti watu wanaziconcentrate pale Nairobi, wakizungumza kwamba sasa wakimaliza election, wakimaliza referendum nini, wanacheza cheza na hizi pesa tu, ni makosa. Wanataka waondoe India kwa mfano, tuchukue mfano India na voting system yao. Kule kuna vyama 1000 na zaidi ya 300, na kule kura apigiwi mgombea, inapigiwa chama. Hata Afrika Kusini ukienda pale kura inapigiwa chama ANC, Communist, sijui na vyama vile vile vingine, ushafahamu eh? Lakini wana mwakilishi wa kile chama katika yale maeneo. Unaona? Sasa kitu iliyoko ni kwamba mshamaliza uchaguzi, mshatengeneza bunge, na wale wote waliochaguliwa wana form electoral college, ndio wanachagua president au wanaendorse president kutokamana na kile chama kina wingi wa viti katika taasisi zote za uchaguzi. Inakuwa kumchagua rais ni gharama rahisi. Lakini hapa sisi tunataka universal suffrage. Alafu tena BBI mbona isipitishe sheria iseme ya kwamba mtu yoyote ambaye ni juu ya miaka 21 ni lazima awe mpigaji kura. Kuna nchi karibu 80, moja ikiwa ni Australia, Belgium na zingine nyingi naweza kuzitaja, ushafahamu eh? Voting ni compulsory exercise. As long as wewe ni adult, you have to be a voter. Na usipopiga kura unapigwa fine ya serikali. Siku utakwenda kuuza kiploti watakungojea. Kwa nini hukupiga kura? You have to make a decision. Whether good or bad, it is compulsory, you have to make a decision. Lakini Kenya wanaenda na system ambayo ya kwamba kwanza voter register, una register yoyote. Kwa nini isiwe kitambulisho ndio voter? Imalize hii maneno. Na ukifika umri fulani lazima uwe voter.
Wewe unataka vota miaka 18, 19, 20 akavote, uende kumwambia kwamba unaonewa hauna kazi, na ametoka college juzi, anatakana hata yuko university, wewe unamwambia hauna kazi, utakuwa na mkoni ama haumkoni?
Vyema, labda bado tukijikita katika hawa wabunge, BBI ni kama kwa kiwango fulani imeregesha mfumo uliokuwepo hapo awali wa kuweza kuwachagua wabunge kuwa katika nafasi za waziri. Sijui wewe ni mdau, bila shaka nataka kuamini hivyo Bwana Maka, inapokuja katika masuala ya sheria na waliokaa kuibuni BBI ni wanasheria. Unahisi kwa nini mfumo ule wa kitambo umeregeshwa kwamba mawaziri sasa watakuwa mawaziri, ule mfumo ama katiba sasa ambayo inatambua mawaziri kama wasomi kutoka nje, basi itakuwa haipo tena? Kwa nini?
Yes, wajua hata hii katiba tuko nao pia nao ina changamoto zake. Hizo lazima tukubali. Na changamoto mojawapo kubwa ni hapo walipojenga dhana ya kwamba kuwepo na mawaziri ambao wanatoka katika sekta binafsi ama ni wataalamu chembelecho, eh? Lakini fikra waliokuweko nao ni kwamba walikuwa wanajaribu kufanya waliochonga hii katiba walikuwa wanaifanya ni ya kiutaalamu mno, elitist constitution, kwamba nchi hii ukitaka kuiongoza mpaka uwe na degree. Ukitaka kuwa rais wewe lazima uwe na degree.
Na hilo si bado lipo,
Na pia ni unconstitutional, kwa sababu katika kipengeo cha 32 cha katiba kinasema kila Mkenya ana haki ya kupiga kura na kupigiwa kura. Kila Mkenya ana haki ya kupiga kura na kupigiwa kura, na huwezi ukatozwa kodi na uwe hauna haki katika nchi hii. Sasa hawa wanakuambia akitaka kuwa rais lazima awe na degree, akitaka kuwa na governor lazima awe na governor. Mumeona watu wakifoji madigrii sasa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Pili, mimi nina degree yangu ya housemaid ya kutoka University of Nairobi. Mimi ni housemaid. Kwa hivyo imenifanya mimi nimefaa kuwa president wa nchi kwa sababu nina degree. Unaona Mwafrika alivyo anavyojilaghai na hii elimu yake. Ile hali kule Ulaya unakuta mtu hana degree na anakuwa waziri mkuu mzuri. Sasa tatizo tuko nalo hapa, tunarudi kwenye mfumo wa zamani, kwa sababu wale wanasema waziri CS, wana CS ama minister, yule ni mwakilishi wa kisiasa wa wizara. Yule ambaye anatakikana awe ni mtaalamu pale ni yule principal secretary ambaye ndio CEO, ambaye mambo yake sasa ni ile technical, inaitwaje kule kupokea sera ya serikali, kuiandamiza sera ya serikali. Sasa mwakilishi wa kisiasa ni mtu anatakikana awe ni street savvy, ni mtu ambaye ana uzoefu wa kudili na mambo mengi na watu wengi na yani na ku make decisions za haraka. PS ni mtu ambaye anatakikana ni mtu sober, composed, take time, unaona, na motivated na expertise yake. Sasa ukiweka ma expert wawili wafanye kazi katika wizara moja, inasagaa, inakuwa sasa huyu aenda slow na huyu aenda slow, huyu yuko makini na huyu. Na angalia hata watu wote ambao wamesoma somo la elimu hawana biashara kubwa kubwa, hawajafanikiwa kiba. Walio na makampuni makubwa ulimwengu huyu, huyu TSS alikuwa ameenda akasoma mpaka akafika university gani? Na ameacha legacy gani? Na yeye ni mtu wa standard 4. Sasa unaona sisi Waafrika tunajitweka dhana zingine ambazo hazishiki. Sasa kitu ambacho tunatakikana tufanye ni tupige moyo konde, tuseme tunarudi parliamentary system of government, si mfumo wa utawala wa kibunge. Na mfumo wa kitawala wa kibunge una majukumu mawili, una rais ambaye ndio head of state na una waziri mkuu head of government. Kenya mpaka sasa hata na hiyo BBI hawajataka kuseparate hivi vitu viwili, bado wanataka kuturegesha kwenye rais wa kiimla ambaye rais anakaa kama ambaye ana nguvu za Mungu. Yeye anachaguliwa yeye, na tujui kama anachaguliwa ama anashindikiza na mkono wake, anakalia kiti cha uongozi. Akikalia kiti cha uongozi ndio anaamua ni nani wa kuwa naibu wake wa rais, alafu ndio anaamua kuwa ni nani wa kuwa waziri mkuu, anaamua yeye tena ni nani wa kuwa naibu wa waziri mkuu, alafu yeye ndo anatengeneza baraza la mawaziri, alafu yeye ndo anaappoint mabalozi, alafu yeye ndo amiri jeshi mkuu. Sasa alafu tunasema tunafanya inclusivity na bado tunaregesha kazi yote kwa mtu mmoja. Sikuhadaiana huko.
na ndio maana wakaiita hybrid system. Hata hivyo, nukta nyingine kuhusiana na BBI, ugavi wa mapato ya serikali. Wajua ni jambo ambalo limezungumziwa sana. Juzi majopo yamekaa, kukawa na kamati iliyobuniwa, wabunge wamelizungumzia bungeni haswa kuhusiana na ugavi wa mapato ya serikali katika kaunti. Haswa labda BBI inasema nini? Mfumo gani ambao utatumiwa katika ugavi? Manake huu ni ujumuisho kama wanavyosema inclusivity. Labda katika hiyo nukta ni vipi? Watathmini vipi?
Ikiwa wanatengeneza wadhifa wa rais na naibu wa rais alafu na waziri mkuu na mawaziri wengine, manaibu waziri mkuu, ina maana kwamba mfumo ficho watakaoenda nao ni wa kuwezesha makabila makubwa yaweze kufaidika kutokamana na kwamba zile nyadhifa kubwa watagawanyana wenyewe. Sasa wao wanataka kuwekeza, ni kama vile uliona katika vita vilivyokuwa katika Senate, unaona kwamba watu wanasema sisi ni wengi na sisi ni aula, sisi tunastahiki zaidi, sisi tuko hivi na vile, ushaona. Sasa kama si hawa wengine wadogo kushikamana, ule mgao ungegawanywa vile unavyotakikaniwa. Na walipokuwa wamefika pahali kwamba tumekubaliana kwamba sasa kuwe na ugavi wa sawa kwa kila mtu, ghafla bivu rais akaamua kuongeza kipande kingine cha senti ili ziweze kufikia wale watu wake yale walioyataka. Unaona? Sasa unakuta mtizamo mzima huu wa BBI sijauona mimi kutoa maridhawa ya kwamba yatushibe kabisa, ya kwamba hii tukifuata na hawa tutaweza kufanikiwa. Mimi naamini kwamba kama Wakenya kweli wana haja kwamba tuwe na taifa la Wakenya, ushafahamu, kuna umuhimu ya inclusivity ni kuteua wawakilishi wa makabila yote yaliyoko hapa Kenya, wakutane kwa mkutano wa kupanga mwelekeo wa nchi hii wa kule mbele tuendako, na ninahakikisha haya yanayoshindikizwa na serikali ya kisiasa na yale yatashindikizwa na wananchi wenyewe, ushafahamu, tutapata mwelekeo ambao utawezesha Wakenya tuanze kubebana na kushibana na kushibishana. Lakini huu mfumo wa siasa mpaka sasa naona kwamba unaleta taswira ni wa kuwezesha kuendelea kufanikisha watu fulani kuwa na advantage dhidi ya wale wengine. Hili tukiwa tunatumia lugha za nini? Za kudanganyana.
Ajira kwa vijana ni jambo ambalo nafikiri limetajwa vile vile katika ripoti hii ya BBI, haswa tunapozungumzia kuna mahali wanataja kwamba kutakuwa na kamati ambayo itakuwa ni kamati ya vijana ambayo itaweza kujumuishwa katika katiba. Inapokuja katika ajira kwa vijana, BBI inasema nini? Usawa wa nafasi za kazi ndani ya serikali, kwamba huyu kijana kutoka Mandera, kutoka Pwani anakuwa na nafasi sawa na kijana kutoka Nairobi, kutoka Makueni, bila kuzingatia labda elimu ama kama anavyosema credentials, papers, nafasi za serikali.
Naam, asante sana. Mimi nitakwambia kitu kimoja, serikali ya Mwafrika bado ina changamoto kubwa sana, kwa sababu tunaanza na matatizo ya mfumo wetu kwenye wa elimu kwanza. Mfumo wa elimu tuko nao ni ule ule wa kikoloni, na malengo mfumo wa elimu wa kikoloni ilikuwa ni kutengeneza government bureaucrats. Yaani mpaka sasa sisi tuko na elimu ya serikali. Kila anayesoma amalize standard 8, amalize form 4, aende university, malengo ni kufanya kazi ndani ya serikali. Na ndio unakuta katika karne hii ya 21 tuna jambo la kiajabu hapa Kenya. Unakuta the largest ama the biggest employer Kenya ni government of Kenya, which is very abnormal. Kwa nini government iwe ndio the largest employer? Kwa nini siwe ni private sector? Unaona, kila anayefuzu akifuzu, na mpaka sasa unakuta mtu anako kwenye private sector analipwa mshahara 4.9 million, anaacha private sector anakuja serikalini kwenye 1.2 million. Wewe huoni hapo kuna kasoro hapo? Utauliza mtu kama huyo kinachomchochea nini? Sasa wanapozungumza kuhusu vijana, watawezesha vijana kama kwenye BBI wamezungumza sana kwamba masala umemkopesha mtu HELB ile, baada kama umemkopesha HELB unampatia mfululizo wa miaka 4 aweze kuwa na utulivu mpaka aweze kulipa, ushafahamu eh? Haya, tuondoke hapo. Baada ya hiyo mambo ya mikopo, ni kwamba
Wanazungumzia kamati ambayo itakuwa ni ya vijana itakayojumuishwa ndani ya katiba. Naam.
kamati ya vijana hiyo. Sasa mimi nitasema kitu kimoja,
So wanaita tume.
nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Serikali hii yetu sisi haijakuwa na nia njema au na mipango endelevu ya kuwezesha vijana. Leo hii serikali kwanza hii ambayo ipo saa hii imetenga bilioni 10 zinatumiwa kwa vijana kufyeka, vijana kuokota takataka. Imagine bilioni 10 ikigawanyiwa kaunti 47, kila kaunti ingepata milioni 212. Zile pesa ziambiwe zitumike kufund vijana kuanzisha startup companies. Kwani hii Yahoo imetoa wapi pesa? WhatsApp wametoa wapi pesa? Facebook wametoa wapi pesa? Ni vijana Silicon Valley wanaenda wanasoma, wanakuja na miundombinu. IBM system walienda ndio wamemtajirisha Michael Bill Gates kutokamana na hiyo computer operating system zake, hata hakumaliza university. Sasa tu lazima Tuwe na mfumo ambao unawezesha vijana to think, awe ansoma, hakusoma, yoyote anayekuja na kitu inaitwa grand idea, yani fikra dhahabu. Tuwe na mikakati ya kuiwezesha ile fikra dhahabu, fikra ambayo inaweza kuzaa na ajira. Ikifadhiliwa fikra ile, tutatoa huu mtazamo wa watu kusoma na kuelekea kutaka kuajiriwa kazini. Ni jambo la aibu sana leo katika nchi hii, unakuta mtu ana degree masters ama ni professor wa agriculture anaandikwa kwenye government of Kenya. Hauwezi kumsikia ameandika business plan, ameenda ameanzisha shamba pahali au mradi wowote wa ukulima, lakini yeye ni expert wa kukaa kwenye masemina akiambia watu kilimo bora, kilimo biashara. Mfano wake yeye mwenyewe wa kufanya hamna. Serikali hii ina pesa wezeshaji. Serikali hii ina pesa za kufanya mareferendum kila saa. Wewe fikiria ichukue saa hii 40 billion invest katika kutengeneza startup companies. Unahitaji hata kuzungumza kwamba vijana hawana ajira tena Kenya.
Asante, vyema. Labda swali la kumalizia kabisa, kimtazamo wako unaona kwamba BBI ripoti hii ipigiwe kura ndani ya bunge, ipitishwe na serikali kwa kauli moja, ambapo ni pendekezo la wengi kwamba upande wa no na yes, maanake hivi sasa kuna hayo mapote mawili, wakae chini katika meza mzunguko, wakubaliane, kuwe na ule ujumuisho wa maoni kutoka upande huu ambao unapinga, ule unaunga mkono, kisha kama serikali wapitishe. Au kimtazamo wako unahisi kwamba Wakenya waisome, kisha ikiwa wataielewa basi wapatiwe nafasi katika kura ya maoni kuweza kuipigia kura ndio ama la?
BBI kwanza ilikuwa established na act gani ndani ya bunge? Ndio iliweza kwenda kupelekwa kule bunge iende kapitishwa huko, kama itaadoptiwa ama itaamendiwa ama ina act yoyote ambayo haina act.
Bado mpaka sasa.
Kwa hivyo ni jambo liko kwenye mawingu tu. BBI kwenye katiba iko wapi? Hii katiba ya 2010. Kuna pahali ambapo katiba ya 2010 imeandika kwamba ikifika mwaka fulani hapa kutazuliwa kamati ambayo itaweza kuzungumza masuala ya building bridges ili watu waangalie kama tuendelee tuko pamoja ama tuendelee kuwa inclusive.
Ndio maana serikali hivi sasa na bunge liko katika harakati ya kuhakikisha kwamba linabuni hiyo act ambayo umeweza kuzungumzia, ndio BBI iweze kupitishwa au kupingwa.
BBI ni ufisadi tu, na kile ambacho nafikiri Wakenya watategemea sana kutokamana na BBI ni harakati ya Mheshimiwa Okiya Omtatah, maanake anakwenda kotini, ameipeleka hiyo BBI kotini, na si ajabu, nina hakika kwa ufahamu wangu mimi wa sheria 80% ya chances ya application ile Okiya amefurahi kule kotini atatoboa, kwa sababu BBI ni kiini macho cha kisiasa, hakiko hapa hakiko pale, na mwisho kuna mtu ambaye atapigwa na baridi, atapigwa na stroke kwa sababu ya hiyo BBI.
Asante.